Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa na taifa la Mungu, karibuni tena kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunatafakari masomo ya Jumapili ya 25 ya mwaka A wa Kanisa, lakini zaidi tafakari yetu italenga somo la Injili. Tusikilize masomo.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 aya ya 6 hadi aya ya 9. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kwa vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio. Bwana yu karibu na wote wamwitao. Kila siku nitakuhimidi, nitalisifu jina lako milele na milele. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana, wala ukuu wake hautambulikani. Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Bwana ni mwema kwa watu wote, na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Bwana ni mwenye haki katika njia zake zote, ni mwenye fadhili juu ya kazi zake zote. Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya kwanza aya ya 20 hadi 24 na aya ya 27. Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa kwa maisha yangu au ikiwa kwa mauti yangu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa katikati ya mambo mawili, ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo. Maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwahitajika zaidi kwa ajili yenu. Lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo. Neno la Bwana. Shangilio. Haleluya, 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 haleluya. Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu.
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Haleluya.
Somo la Injili kutoka Injili ya Mathayo sura ya 20 aya ya kwanza mpaka ya 16. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima wapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3 akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Hata saa 11 akatoka akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Kulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waite wakulima walipe ujira wao, ukianzia wa mwisho hata wa kwanza. Na walipokuja wale wa saa 11 walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, na hao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakisha kuipokea wakamnung'unikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi tuliostahimili taabu na hari za mchana kutwa. Naye akamjibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari? Chukua iliyo yako uende zako. Napenda kila kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa mwisho. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Injili tuliyoisikia imeongelea mfano mmoja mzuri au hadithi ya wale wafanyakazi waliokuwa sokoni wakitafuta kazi ili waajiriwe. Hao walikuwa ni vibarua, na katika Israeli wakati ule watu waliokuwa wanatafuta kazi walikuwa wanakaa maeneo ya sokoni ili watu wanaohitaji kuajiri basi wawakute hapo na wawape ajira. Na tumesikia jinsi walivyoajiriwa kwa muda tofauti. Kuna waliokuja alfajiri, wengine saa 3, wengine saa 6, wengine saa 9 na wengine saa 11 jioni. Lakini mwisho wa malipo wote walipata dinari moja, wote walisawazishwa. Kwa wengi tunashangaa kidogo kwamba haki haikutendeka, kwa sababu ukiangalia wale wa kwanza walifanya kazi takriban masaa 12 na wale wa mwisho walioajiriwa saa 11 kulipokuchwa ilikuwa tuseme saa 12, walifanya kazi moja tu, walifanya kazi saa moja tu, na wote wakalipwa sawa dinari moja. Kwa nini Yesu alitoa hadithi hii au mfano huu? Alikuwa anataka kutufundisha nini katika maisha yetu kama Wakristo? Yesu alipomalizia mfano huu, tumesikia kwamba alisema hivi: vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Kitu cha kwanza tunachojifunza ni angalisho kwa mitume. Mitume walikuwa wa kwanza kumjua Kristo kuliko mfuasi yoyote wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wakristo wengine wamekuja baadaye, hata sisi kwa karne hii tunayokuwa nayo mwaka 2020 tunaendelea kumfahamu Kristo. Mfano huu ni angalisho kwa mitume kwamba wao wasije wakafikiri kwamba Kwa vile walikuwa kwanza kumjua Kristo, basi watakuwa na upendeleo wa pekee au kupata nafasi ya pekee mbele ya Mwenyezi Mungu. Yesu alitaka kuwafundisha kwamba watu wote mbele ya Mungu wako sawa, kitu kilicho cha msingi mtu kuwa mwaminifu mbele ya Mungu. Lakini vile vile kitu cha pili tunachojifunza ni kwamba hili lilikuwa ni onyo na angalisho kwa Wayahudi. Wayahudi nao walijiona kama taifa teule, na wale watu wa mataifa waliwadharau sana, na walijiona kwamba wao ndio wataurithi ufalme wa Mungu kwa sababu ni taifa teule, na watu wa mataifa hawataingia hata mbinguni. Ndiyo maana hata Mafarisayo, waandishi na makuhani wakati wa Yesu walijiona wako juu na wengine basi ni kama daraja la pili au daraja la mwisho mbele ya Mungu. Yesu anatoa angalisho hili na onyo kwamba hata hao Waisraeli wanaodhani wa kwanza wanaweza kuwa mwisho, ukizingatia kwamba watu wa mataifa walimpokea Kristo kuliko pengine wao wale Wayahudi. Kwa ni fundisho kwao hao Wayahudi. Lakini hata kwetu, kitu cha tatu tunachojifunza, tunaweza tukawepo sisi kama Wakristo ambao pengine tumekuwa kanisani, tumebatizwa, tumekuwa amini kwa miaka mingi, na wengine wamebatizwa majuzi tu, tukafikiri kwamba sisi tuna mastahili mbele ya Mungu kwa sababu tumekaa kanisani muda mrefu. Mbele ya Mungu muda hauna thamani yoyote. Haijalishi umeanza lini kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Kilicho cha msingi ni kwamba unaishi maisha ya namna gani mbele ya Mungu, unampendeza Mungu namna gani. Unaweza kuwa umekaa kanisani muda mrefu, lakini maisha yako si mazuri na hayana mastahili mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini kitu kingine ambacho tunajifunza ni kwamba wale vibarua waliokuja wamechelewa, yani jioni kabisa saa 11, walipewa dinari moja. Kwao ilikuwa ni alama ya ukarimu. Lakini kwa wale waliofanya kazi tangu alfajiri takriban masaa 12, wao walishikwa na wivu. Kumbe tunachojifunza ni kwamba namna za Mwenyezi Mungu ni tofauti na sisi tunavyofikiri. Sisi tunafikiri kwamba labda matendo yetu mema yanatustahilisha mema. Sisi tunafikiri kwamba kwa kuwa na labda na wadhifa fulani au kwa kuwa na nafasi fulani katika kanisa au katika jamii, labda pengine tu wateule. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkarimu na anatukirimu mema mengi ambayo pengine hatustahili, jinsi tulivyo au tuko tulivyo, kutokana na neema yake Mwenyezi Mungu. Kumbe ndugu zangu, tupate fundisho moja kubwa sana. Kila mmoja wetu awe makini, tumpendeze Mwenyezi Mungu, tuishi vizuri kadri ya maneno na maongozi yake, kusudi hapo mwisho wa safari yetu ya duniani tusije tukajikuta tumeshika nafasi ya mwisho, na wale tuliowadhania kwamba labda wana mastahili wastahili mbele ya Mwenyezi Mungu wakashika nafasi ya kwanza katika ufalme wa Mungu. Nikutakie neema na baraka kwa siku hii na siku za maisha yako, na Mwenyezi Mungu akubariki katika yale yote mema unayoyafanya. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.